Bajeti ya mwaka 2019 na 20 inalenga kutekeleza dhamira ya serikali ya kuhakikisha kuwa inazalisha umeme wa kutosha, wa uhakika, unaotabirika na wenye gharama nafuu. Vilevile bajeti imelenga kuimarisha shughuli za utafutaji na biashara ya mafuta na gesi asilia kwa kuwezesha wananchi kunufaika na rasilimali hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 20 Wizara ya Nishati inakadiria kutumia jumla ya shilingi trilioni 2.142 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.692 iliyotengwa mwaka 2018 na 19. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 26.6. Fedha nyingine za ndani ni pamoja na miradi ya maendeleo ambayo imetengewa kwa mwaka 2019 na 20 katika awamu tatu. Kwanza, shilingi trilioni 1.86 ambayo ni sawa na asilimia 95.1 ya bajeti yote ya ndani. Miradi hiyo ni mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji megawati 2115 ambao ni shilingi trilioni 1.443. Mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu shilingi bilioni 363.11 na mradi wa tatu ni mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi 1 extension megawati 185 shilingi bilioni 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 142 milioni 790 elfu na 309 kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake. Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo. Moja, shilingi trilioni 2 bilioni 116 elfu milioni 454 elfu sawa na asilimia 98.8 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo za maendeleo, shilingi trilioni 1 bilioni 956 elfu milioni 372 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 160 milioni 82 elfu ni fedha za nje. Pili, shilingi bilioni 26 milioni 339 elfu 309 sawa na asilimia 1.2 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15 milioni 25 milioni 821 elfu kwa ajili ya matumizi mengineyo yani OC na shilingi bilioni 11 bilioni 313 laki 8 na 80 elfu kwa ajili ya mishahara yani PE kwa watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini yake.